Wapendwa sana waandishi wa habari, karibuni sana Mkombozi Bank. Jina langu ni Respige Kimati, ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Mkombozi. Leo ni siku ya mkutano mkuu wa wanahisa, mkutano wa 15, ambapo tumekuja kukutana na wanahisa wetu kuwapa taarifa ya utendaji wa benki yao kwa kipindi cha mwaka mmoja cha mwaka 2023. Kwa hiyo tulikuwa na mjadala mzito mzuri wa nini tumefanya mwaka jana wa 2023 kwa kipindi kilichoishia tarehe ya 31 mwezi wa 12. Benki yetu imeendelea kupata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali, haswa kwenye vigezo muhimu vya uendeshaji wa biashara ya benki. Tumepata faida nzuri sana ya shilingi kabla ya kodi, faida kabla ya kodi ya shilingi takriban shilingi bilioni 8.6, na ni ongezeko zuri tu kutoka mwaka uliotangulia wa 2022 tulikuwa na faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 5.5 hivi. Lakini pia tuliweza kuongeza uwekezaji wetu kwenye mikopo kwa wateja na tuliweza kuinua mikopo kwa wateja wetu kwa asilimia 15 kulinganisha na mwaka uliotangulia, na hivyo kuongeza uwezo wetu wa kuhudumia wateja wetu katika nyanja hiyo muhimu ya mikopo, na vile vile kuongeza uwanja wetu wa kupata mapato kama benki ya biashara. Tuliweza pia kuongeza amana zetu za wateja kwa asilimia takribani 20, na hii ilituwezesha kuweza kufanya biashara yetu ya kutoa mikopo kifanisi. Tuliweza kufikia amana za shilingi bilioni 207 kutoka bilioni 185 ambayo tulifikia mwaka uliotangulia wa 2022. Kuna vigezo muhimu sana vya uendeshaji wa biashara ya benki, na regulators wetu Benki Kuu ya Tanzania tumeelekezwa vigezo hivyo kuwa ni muhimu sana hata katika swala la kulipa gawio kwa wawekezaji. Na hilo cha kwanza ni uwiano wa gharama na mapato. Kigezo hicho unatakiwa kama taasisi, kabla hujafikiri kulipa gawio, uwe na kigezo cha gharama na mapato isizidi asilimia 55. Na sisi kwa mwaka wa jana tuliweza kufika asilimia 62. Ni dhahiri kwamba tuko kwenye mwelekeo mzuri. Tunaweka mikakati ya kila aina kuhakikisha kwamba mwaka huu 2024 tutafikia kigezo hicho. Kigezo cha pili ni uwiano wa mikopo chechefu. Hicho kimewekwa kisizidi asilimia 5, na kwa mwaka wa jana tumeweza kufikia asilimia 8, na ni safari ndefu, tulianzia mbali kidogo. Kama mtakumbuka, miaka minne mitano iliyopita tulikuwa kwenye asilimia 20, lakini sasa tumeweza kushusha kiwango hicho mpaka asilimia 8, na tunaamini kwamba mwisho wa mwaka huu tutaweza kufika asilimia 5 au chini, tuweze kukidhi kiwango hicho muhimu sana cha kulipa gawio. Lakini tumeweza kupanua wigo wetu wa huduma. Mwaka jana tumefungua matawi mawili, tawi moja mkoani Arusha. Kama tunavyofahamu, Arusha ni eneo muhimu sana ya kibiashara kwa nchi yetu na kwa kanda yetu pia. Kwa hiyo kuwa na tawi Arusha ilikuwa ni jambo muhimu sana na kimkakati, na limeanza kutupa faida. Actually lilitupa faida ndani ya kipindi cha miezi 6 tangu lilipoanzishwa, linafanya vizuri sana. Lakini tulifungua tawi la pili katika hospitali ya Bugando. Kwa hiyo sasa tuna matawi mawili Mwanza. Moja lipo Mwanza mjini, lakini lingine liko katika taasisi yetu ya hospitali ya Bugando. Tumefanikiwa pia kuweza kutoa huduma zetu za kimtandao, digital services, na kwa kiasi kubwa sana tumefanikiwa kuimarisha na kutoa huduma ya uwakala. Tunapozungumza sasa tuna wakala zaidi ya 1200, kati ya hao takriban 450 wako Dar es Salaam, na tunaendelea kupanua wigo huo. Hii imekuwa ni suluhisho kubwa sana la kupeleka huduma karibu na wateja wetu. Sote tunafahamu kwamba wakala ana uwezo wa kutoa huduma tatu muhimu: kufungua akaunti ya mteja, kumpa mteja hela na mteja kuweka hela vile vile. Na hizo kwa kiasi kubwa ndizo huduma muhimu ambazo mteja atazifuata benki. Lakini pia sambamba na hilo, tumeimarisha miundombinu yetu. Mwaka jana tumehamia Jengo jipya la makao makuu ya benki, jengo la Mtakatifu Yosefu pale Mansfield, lakini pia tawi letu la Mtakatifu Yosefu pia limehamia kwenye jengo hilo. Hii ni hatua muhimu sana kwa sababu kabla ya hapo benki ilikuwa kwenye miundombinu ambayo ilikuwa ni ya zamani kidogo tangu benki ilivyoanzishwa, na kwa hivyo kwa ukuaji wa benki yetu ilikuwa ni lazima kutafuta mahali ambapo pataweza kutupa nafasi nzuri ya kutoa huduma kwa wateja na nafasi nzuri pia wateja wetu kupata huduma. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo kwa ujumla yalipelekea wateja wetu kuongezeka kwa takriban 25%. Tuliweza kuongeza wateja wetu kwa mwaka jana kwa takriban 25%. Na hayo yote yamekuwa na mazingira ambayo sasa yanachochea ukuaji chanya wetu kwenda mbele na haswa kwenye nyanza ya faida. Na kwa mwaka huu wa 2024, kwa nusu ya mwaka huu tayari tumeshaweza kutengeneza faida ya karibu bilioni 6. Kwa hiyo tuko katika mikakati hiyo vizuri. Tumeweza pia kuongeza amana zetu kwa kiasi kubwa sana. Mikopo yetu sasa iko zaidi ya shilingi bilioni 140, na tunategemea kwamba tutaweza kufikia vigezo vyote ambavyo vinatakiwa mwaka huu ili kuanza kulipa gawio kwa wawekezaji wetu, ambapo imekuwa ni kilio kikubwa kwa wawekezaji wetu kwa muda mrefu wa miaka 15 ya uwepo wa benki hii. Lakini mwaka huu pia tumeweza kufanikiwa kuhama kutoka dirisha dogo dogo la soko la mitaji na dhamana la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange, kwenda dirisha kubwa. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa tunapata nafasi ya wawekezaji wakubwa kuwekeza ndani ya benki yetu kwa kununua hisa ambazo ziko sokoni na kuuza kadri wanavyotaka. Kumbe unavyoingia kwenye soko la hisa kuna vigezo vingi ambavyo vinakupa nafasi ya wewe kuwa sokoni na hisa zako kuweza kufanya vizuri sokoni. Tulianza na dirisha dogo kwa sababu wakati tunaingia kwenye soko la hisa tulikuwa hatujakidhi vigezo muhimu ambavyo vinatakiwa. Na serikali kwa mahususi kabisa ilianzisha dirisha dogo hilo ili kuwezesha taasisi na makampuni madogo kama Mkombozi Benki wakati ule kupata nafasi ya kupata mtaji kutoka kwa umma, lakini pia kupewa nafasi ya kutunzwa au kuelekezwa kwenye safari ya kuwa katika ukubwa. Na kwa hiyo tumekuwa wakubwa, na hiyo ni furaha pia kwamba sasa hivi Mkombozi Bank ni kati ya taasisi ambazo ziko kwenye dirisha kuu la soko la hisa la Dar es Salaam, na ni wito pia kwa wawekezaji mbalimbali. Sasa fursa Mkombozi Bank imeletwa kwenye dirisha hilo, na bila shaka ni fursa kwa Watanzania kuendelea kuwekeza katika nyanja hiyo. Nitoe wito kwa Watanzania wote, benki ya Mkombozi ni benki ya Watanzania, ni benki ya umma. Tuna huduma za wateja wa makundi yote, wateja wadogo wadogo, wadogo kabisa, wakati, makampuni ya kati, makampuni makubwa, taasisi za huduma zote, mahospitali, dini, mashule na kadhalika. Karibuni sana. Vikundi vyote hivyo vina huduma maalum ambazo zinazingatia changamoto na mazingira ambayo taasisi hizi zinafanyia kazi. Ni jambo muhimu sana kwa sababu benki inayotambua changamoto za wateja inatengeneza mifumo na huduma na mazao ambayo yanalenga na yanazingatia changamoto ambazo wanazo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii siku ya leo kuwakaribisha sana wateja wote. Tuna matawi 13 tayari sasa, na tuko Dar es Salaam tuna matawi 4, tuna tawi Mwanza, mawili Mwanza, tuna tawi Dodoma, tuna tawi Bukoba, tuna tawi Njombe, Iringa, tuna tawi Moshi, tuna tawi Arusha. Na katika maeneo hayo yote pia tuna wakala wengi tu wa kutosha kuwahudumieni, na tumehuisha pia mifumo yetu ya kidijitali kuwapa biashara au mitandao, huduma za mitandaoni kama internet banking, mobile banking na kadhalika. Karibuni sana, mfurahie benki yenu ya Mkombozi, benki yenu pendwa. Asanteni sana. Vigezo vya Benki Kuu vya kulipa gawio ni vigezo ambavyo vinaalika banks kuwa na ufanisi. Tukianza na cost income ratio, huu ni uhusiano wa mapato na gharama.
Sasa unapokuwa mchanga ukiwekeza, gharama zako zitapanda, lakini kadri unavyopata biashara na unapata faida, maana yake ni kwamba pato linaongezeka. Kwa hiyo ni safari ambayo tulianza, na kila tunavyowekeza, tunavyokuja na mbinu mpya ya kuleta mapato zaidi na kupunguza gharama, maana yake ndivyo unavyozidi kufikia yale malengo ya hicho kigezo. Lakini pia kigezo cha mikopo chechefu kinachofanya tusifikie malengo ni watu ambao hawarudishi mikopo. Bahati mbaya ndio sisi ambao tunachukua mikopo na turudishi. Lakini tunachokifanya sasa ni kwamba tumeimarisha mifumo yetu ya utoaji mikopo ili kuhakikisha kwamba michakato ya kutoa mikopo inafanywa kwa uadilifu, inafanywa kwa weledi, na hivyo hata wateja ambao wanakuja kukopa benki tuwe na uhakika kwamba ni wateja ambao watatulipa vizuri kwa kadri ambavyo tumekubaliana. Na kwa kufanya haya yote tunaweza sasa kufika kwenye safari ya kufikia vigezo ambavyo vinatakiwa kiutendaji na kiusimamizi kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwa sasa ni asilimia 6.2 kama nilivyosema, na hizo ni taarifa za nusu ya mwaka huu zinazoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024, asilimia 6.2. Sawa. Nilijibu hivi kwamba makundi yote ambayo tunalenga tunaamini kuna vijana. Tuna mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Kuna vijana wengi sana wako kule. Kuna mikopo ya wajasiriamali wadogo na wakati, kuna vijana wako kule. Lakini tuko kwenye mchakato wa kuandaa huduma maalum kwa vijana ambao pia wako kwenye sekta za makundi. Kwa mfano, tuna vijana wengi tu ambao wako kwenye sekta ya usafirishaji, kwenye bajaji na usafiri wa namna hiyo ambao ni muhimu sana kwenye maeneo ya mijini. Tunafikiria ni namna gani tuwatengenezee huduma ambayo itawakidhi na italenga kile wanachokifanya. Hiyo si kwamba sasa hakuna cha kuwapa. Sasa hivi akija mmoja mmoja anaweza akapata huduma hiyo, lakini tunataka tutengeneze mazingira ambayo yatawaendea kwa kundi lao ili waweze kuwa na huduma ambayo itawapa ufanisi zaidi. Wanawake vile vile, wanawake vikundi vingi sana ambavyo tunavihudumia vya wajasiriamali wadogo wadogo, vingi sana hivi na wanawake. Na tunaona fahari kwamba ni eneo ambalo mikopo chechefu kwenye vikundi vidogo vidogo hasa vya wanawake ni midogo sana. Na tunafurahi kwamba mategemeo yote yalikuwa ni hayo, na tunafurahi kwamba kina mama ambao tumewakopeshea wanaongoza katika kulipa marejesho yao, na tunafurahi na tutaendelea kuwahudumia kwenye ngazi hiyo. Tunayo na ni kati ya mikakati ambayo ni ya lazima kwa taasisi yoyote. Kubadilika kwa hali ya nchi inategemea vitendo vya mwanadamu katika sekta mbalimbali. Sasa benki kama benki inahusika kwenye mchakato au inahusika kwenye shughuli ya kufanikisha shughuli ambayo italeta athari chanya au athari hasi kwenye mazingira. Kwa hiyo cha kwanza tunahakikisha kwamba miradi ambayo tunaisupport kama benki sio miradi ambayo ina athari zilizopitiliza kiwango kinachotakiwa cha mazingira. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanaotekeleza ile miradi wanakidhi vigezo ambavyo vimewekwa na serikali na mamlaka mbalimbali za kuzuia uchafuzi wa hali ya hewa na kadhalika na mazingira, hivyo kwamba ushiriki wetu katika kuchajisha hizo shughuli uwe pia umelenga kusupport jitihada za dunia za kupunguza madhara ya hali ya hewa na mazingira kwa jumla. Lakini pia tunatoa elimu kama hivi sisi ni benki ambayo ni ya wananchi, wanahisa wetu ni Wanatanzania wote. Katika mikutano yetu ya wanahisa pia tunapata nafasi ya kutoa elimu kuhusu jukumu la mwanadamu, jukumu la sisi kama wamiliki wa benki na jukumu la sisi kama wateja kulinda mazingira yetu kwa ujumla. Kwa hiyo ni ajenda ambayo tunaifanya kwa namna nyingi, lakini niseme kwa ufupi ni kwamba ni ajenda ambayo ni ya msingi sana kwa benki yetu.